Klabu ya Thika United yasalia kwa ligi kuu ya Kenya baada ya kuipiku klabu ya Ushuru. Hii ilitokana na ushindi waliopata wakati walishinda mabao 2-1 nyumbani na kutoka sare ugenini. Michuano wa marudiano ulisakatwa siku ya Jumapili katika uga wa Narok ambapo timu hizo zilitoka sare ya kutofungana na kuhakikishia klabu ya Thika nafasi hiyo. Thika walimaliza katika nafasi ya 16 katika ligi kuu ya Kenya na Ushuru wakamaliza kwa nafasi ya 3 katika ligi ya pili ya Kenya. Na tukielekea Uingereza ni kwamba mshambuliaji wa klabu ya Arsenal Olivier Giroud atakuwa nje kwa wiki 6 kutokana na jeraha la kinena alilopata wakati klabu yake ilikuwa ikicheza na klabu ya West Ham kwa kombe la Carabao. Mchezaji huyo raia wa Ufaransa alikuwa amehusishwa na uhamisho kutoka kwa klabu cha Arsenal mwezi Januari, na vilabu vya West Ham na Everton vilikuwa tayari kumnyakua mshambuliaji huyo ambaye licha ya kutopewa nafasi ya kutosha ya kucheza amefunga mabao 7 kufikia hivi sasa. Giroud amekuwa akitumika kama mchezaji wa akiba baada ya kuwasili kwa Mfaransa mwenzake Alexandre Lacazette. Beki wa klabu ya Manchester City Nicolas Otamendi mwenye umri wa miaka 29 ametia kandarasi mpya na klabu hiyo. Mkataba wa sasa wa Otamendi ungekamilika mwaka wa 2020, ila kwa sasa utakamilika mwaka wa 2022 baada ya kutia mkataba mwingine wa miaka miwili. Beki huyo ameanzishwa katika michuano yote ya msimu huu na amekuwa akicheza vyema na hata kushinda taji la mchezaji bora wa mwezi. Gabriel Jesus naye ametia mkataba mwingine hadi mwaka wa 2023, naye Kevin De Bruyne anatarajiwa kutia mkataba baada ya wakala wake kupatana na Manchester City. Mchezaji wa tenis Serena Williams atarejea kucheza wiki ijayo katika mashindano ya Abu Dhabi. Hii ni baada ya miezi 4 tangu kujifungua mtoto wa kike. Serena atakabiliana na Mwamerika Jelena Ostapenko mwenye umri wa miaka 36 ambaye anashikilia nambari 7 duniani katika ulingo wa tenis. Kocha wake Patrick Mouratoglou amesema kuwa wataangazia masuala kadhaa kabla ya Serena kucheza kwa kuwa hajacheza tangu mwezi Januari mwaka huu. Serena ako na nafasi ya kutetea taji lake katika mashindano ya Australia yatakayofanyika mwaka ujao kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 22 mwezi ujao. Nikiripotia Focus Viwanjani, jina langu ni Clinton Kitur.